Wazazi wa kaunti ya Garissa wanalalamikia mwendo wa polepole wa kutolewa kwa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wao. Wazazi hao wanadai kuwa baadhi ya wanafunzi wamelazimika kukatiza masomo kwa sababu ya ukosefu wa vyeti hivyo.
Wakazi hao wanadai kuwa sheria za shule kwa sasa zinadai kuwa wanafunzi wawe na vyeti vyao vya kuzaliwa na wakija kwenye ofisi husika wanahangaishwa. Baadhi ya wazazi tulioongea nao kutoka kaunti ndogo ya Balambala wanasema wamegharamika mno kutumia pesa ambazo hawakupangia kununua chakula na mahali pa kulala.
Watoto wanaenda shule, ukipeleka shule wanaulizwa karatasi ya kuzaliwa iko wapi, birth certificate iko wapi. Kukuja kutafutiwa ni shida, unaambiwa wewe hujaninia, hujaenda uongoje. Wengine wanatoa pesa honga, wanachukua karatasi.
Linalowakera sasa ni ufisadi uliokithiri miongoni mwa maafisa katika idara hiyo. Wanadai kuwa maafisa wa ofisi hiyo wanashughulikia masuala mengine yasiyowahusu vyeti vya kuzaliwa.
Tukikuja hapa hakuna huduma yoyote tunapata, tunalipa ushuru. Hapa imekuwa duka, hata sidhani kama ni ofisi. Kulingana na sisi wananchi wa Garissa tunaona ni kama duka, kama ni kununua kitu tu.
Kwa watu 10 wanachukua shilingi 5,000. Hawafanyii wananchi kazi, wanajifanyia hao wenyewe kwa wenyewe. Na sisi Saturday, Sunday hii ofisi iko wazi. Ofisi ya serikali Saturday na Sunday hakuna kazi, na hii ofisi 24 hours Saturday na Sunday fanya kazi, wanajifanyia kazi.
I've had a few challenges in the digitization process. On the first day and on the second day and over the weekends, we had a few challenges which we were trying to sort out, and we were not able to do the hit the targets on those 2 days.
Afisa mmoja mkuu katika ofisi hiyo ambaye hakutaka kuonekana kwenye kamera alisema kuwa wanafanya mpango kwa kuweka rekodi zote za idara hiyo katika mfumo wa dijitali na huenda hilo limechangia kucheleweshwa kwa huduma. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.